Fumbua macho. Nani anahitaji kufunguliwa macho? Ina maana kwenye lile jangwa sio Mungu alichimba, maji yalikuwepo. Mwambie jirani yako maji yalikuwepo. Maji yalikuwepo. Ndio maana hatuoni Biblia ikisema kwamba Mungu akatoa maji au akachipuza maji. No, maji yalikuwepo, lakini macho ya kuona maji ya Mungu. Nasema 2023 ukaone chemichemi yako ikitokea. Nani anasema amina? Ukaone chemichemi yako ikitokea. Ukaone chemichemi yako ikitokea. Ukaone chemichemi yako ikitokea. Akamfungua macho. Mwambie jirani yako macho yako leo yanaenda kufunguliwa. Huo huo mtaa ambao kila siku wewe unaambulia madeni, huo huo mtaa ndio utaanza kukopesha. Mungu akamfungua macho, akaona nini? Akaona nini? Akaona kisima cha maji. Kisima, sio chemichemi, kisima. Ina maana kilikuwepo, lakini kilikuwa kionekani. Kwa siku 40 naibua kisima chako, naibua kisima chako, naibua kisima chako, naibua kisima chako. Kilikuwa kionekani, kikatokea kwa jina la Yesu. Kuna kitu nakitafuta Mbeya, Mwanza, Tabora, wapi, lakini kipo karibu na wewe. Bwana akupe macho ya kuyaona. Kuna mtu namtafuta atokee Ulaya, Marekani, wala hayupo kule, yuko karibu na wewe. Bwana akupe macho ya kuona kwa jina la Yesu. Nani anataka hiyo kitu? Nani anataka hiyo kitu? Nasema hivi, yeyote ambaye ni covenant, ambaye ni agano kwenye haya maombi, Bwana akupe kisima chako cha furaha. Bwana akupe kisima chako cha ushindi. Bwana akupe kisima chako cha neema. Bwana akupe kisima chako cha ushindi ambacho utateka maji. Waliokupimia birika ya maji waambie asante, Jehova amenipa kisima. Kuna watu unapishana nao wanabeba baraka yako, hawajakuona bado. Bwana akakuletee wakuone kwa jina la Yesu. Bwana akuletee wakuone kwa jina la Yesu. Kuna watu wanakutafuta lakini wamepotea njia. Leo njia ikapatikana. Leo njia ikapatikana. Leo njia ikapatikana. Kama unaamini sema amen. Ambia jirani yako macho yako yanaenda kuona leo. Sema macho yangu yanaenda kuona leo. Leo macho ya watu yanaenda kufunguliwa. Bwana Mungu akamfungua macho. Huyu Mungu huyo huyo. Hivi Hajiri alikuwa kipofu? Hapana, hakuwa kipofu. Alikuwa anamuona Ismaeli, lakini alikuwa kipofu wa kuona miujiza. Alikuwa kipofu wa kuona matendo makuu ya Bwana. Alikuwa kipofu wa kuona makuu ya Mungu. Lakini huyo huyo Mungu akasema ngoja nimuonyeshe, kwa sababu nimeshaongea kwa habari ya Ismael, japo ni mtoto wa mke mdogo, lakini nimeshamwambia atakuwa taifa kubwa na haitapotea neno la Bwana likisema. Hata kama wewe ni mtoto wa kambo, Mungu bado ana sauti ya kubadilisha aibu yako kuwa furaha yako. Hata kama kuna vitu havikubaliki, nani anapokea? Sema anapokea hiyo. Sema anapokea hiyo. Sema anapokea hiyo. Kuna vitu vioni vyenye maendeleo. Kuna vitu vioni vya kukusaidia wewe na watoto wako. Kuna vitu vioni unavyo hapo hapo nyumbani. Elisha akamwambia yule mwanamke, una nini nyumbani? Mwambie jirani yako kuna kitu unacho ukioni. Una nini nyumbani? Hajasema nina viatu, hajasema nina hereni, hajasema nina pete, hajasema nina nguo, alisema kuna kitu ninadhani ninacho, na hicho kitu ndicho nachokuambia, nina chupa ya mafuta. Akamwambia hiyo chupa ya mafuta naiona kiwanda, nenda kateke vyombo kwa majirani, maana hiyo sio chupa, hiyo ni bomba la mafuta. Sio chupa ya mafuta, ni kisima cha mafuta. Utaenda kuteka vyombo. Huyo mama akakusanya mapipa, hakukusanya Moja alikukusanya mapipa, alianzisha kiwanda cha mafuta. Kuna watu wanaenda kuanzisha viwanda. Amina yako imelala, unaenda kuanzisha mafuta, viwanda. Kuna viwanda na viachilia, viwanda na viachilia, viwanda na viachilia, viwanda na viachilia, viwe vikubwa au vidogo, ni cha kwako, pokea. Akamwambia usikusanye sado moja, wewe kakusanye. Mama akajua hii kitu sio ya kawaida, hii lazima niweke godown ya mafuta. Akakusanya vyombo kwa majirani. Alivyokusanya akaita watoto wake, akasema sasa hii sio ya watu wengine, ni yangu mimi na nyie. Lazima umaskini uondoke. Natabiria kuanzia sasa, siku 40 umaskini wako uondoke.
Jina la Yesu.
Umaskini wako uondoke.
Jina la Yesu.
Inuka sema ondoka.
Ondoka.
Inuka sema ondoka.
Ondoka.
Inuka sema ondoka. Fanya hivi, fanya kitendo hivi, sema na inuka.
Nainuka.
Nataka uiname shetani akinu. Unajua kuna mbwa koko, sema mbwa koko.
Mbwa koko.
Nani anamjua mbwa koko? Jinsi ya kumfukuza mbwa koko haihitaji upige kelele, inahitaji ufanye ishara. Uiname tu kama unaokota jiwe. Hataomba utaona anakimbia mpaka anakatika miguu. Na leo naona shetani anakukimbia kwa njia saba. Umaskini unakimbia kwa njia saba. Madeni yanaondoka kwa njia saba. Sema ondoka.
Ondoka.
Nataka watu wanaojua kufanya exercise, mazoezi. Haleluya. Sema ondoka. Hey, hey. Nani ananielewa hapa? Sema ondoka. Haleluya. Nani anataka kuruka juu mpaka akutane na wingu la Jehova? Sema kuanzia sasa ninapaa juu kwa viwango vipya.
Pia sasa ninapaa juu kwa viwango vipi?
Sema napaa. Kuna wengine wamegoma. Sema napaa juu, napaa juu. 1 2, sema napaa. Hey. Asema hivi, ulivyotua umesambaratisha kiwanda cha wachawi, umesambaratisha kiwanda cha madeni, umesambaratisha kiwanda cha mashida. Naona watu wakipaa juu. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Kuna mtu ana chupa cha mafuta.
Ehe.
Usijidharau na kile ulicho nacho, anza kukiona kina thamani. Kuna mtu ana chupa ya maji, wacha kuidharau.
Ehe. Ndio.
Simama imara, maana macho ya Bwana yanaenda kukibariki kidogo kuwa kikubwa. Yesu akauliza, muna nini? Muna nini? Mikate mingapi na samaki wangapi? Akasema hawa hapa. Haijalishi mko wangapi, haijalishi una madeni kiasi gani, leo macho yako yanaenda kuona. Macho yako yanaenda kuona. Hicho hicho kidogo kitageuka kuwa kikubwa.
Yesu.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Woo! Kaa kwenye kiti cha muujiza hapo. Nilikuwa nakuweka free. Sema amina. Haleluya. Maana unadhania, unajua shida ni mindset. Ubongo wako tu unakuambia una nguvu, lakini una nguvu kiasi ambacho leo simba akitokea hapa, huu mlango au dirisha ile, utashangaa watu wanapita. Ni mindset nakwambia, unajua umechoka, tatukavu. What? Tatukavu? What is that? Unaweza ukafanya mindset yako, unaweza ukafanya vitu vikubwa, sio chakula kinafanya kazi. Haleluya. Na nataka nikuweke leo site, nikuweke mahali ambapo kuna watu nitawaweka kwenye cause, kuwahamisha kwenye mfumo wa kula na kuwaingiza kwenye mfumo wa kupumua kwa roho. Au hutaki hata kunielewa? Umepigwa upofu usione mafanikio. Mtaa ule ule watu wanatajirikia, wao unaishi maskini. Mmepanga nyumba moja, wao wanakukera na samaki, kesho kitimoto, kesho rosio, yani unakereka. The same compound.
Unajiuliza, wenzangu wanatoa wapi hela? Mbona kama mimi naishi jangwani? Unaweza ukabadilisha, ukaita Mungu anayepofusha, ukaita Mungu anayefungua macho.
Abadilike
Sema kwa jina la Yesu, kwa neema ya Bwana leo nafunguliwa, leo nafunguliwa kupitia mtumishi wa Bwana, leo nafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa neema ya Bwana leo nafunguliwa, leo nafunguliwa mtumishi wa Bwana, leo nafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Macho yangu yafunguke, yaone upya.
Macho yangu yafunguke, yawe upya, macho ya kazi, macho ya watoto, macho ya ndoa, macho ya huduma.
Macho ya kazi, macho ya watoto, macho ya ndoa, macho ya huduma. Anza kuomba kila mahali. Kuna kitu unang'ang'ana nacho miaka mingi, akijatokea kwa sababu akionekane, akijatokea kwa sababu hujakiona. Uponyaji upo, lakini hujaomba uone. Asking God to open your eyes. Asking God to open your eyes. Asking God to open your eyes. And may your enemy be scattered. Maadui zako wakapotee. Maadui zako wakapotee. Roho inayokutia giza. Roho inayokutia giza. Roho inayokutia giza, anza kusambaratisha giza la madeni, giza la hofu, giza la magonjwa, giza la kukataliwa. Leo tunalisambaratisha. Hey, kabababa. Leo tunasambaratisha kila giza waliotamka, kila giza ya maneno ya maadui zako. Back to the sender. Back to the sender. Aliyepofusha maono yako, aliyepofusha nguvu zako. Delila akatoboa macho ya Samson. Alipotoboa macho ya Samson, nguvu zake zikapotea. Hey! Leo narejesha macho yako yanayoweza kutenda maajabu, hata kama huoni kwa macho ya mwili, lakini ushindi wako utokee kwa macho ya roho. Lila bota kababa. Tunapotembea na 40 yetu, tunaposhuka na 40 yetu, let your eyes be open. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. We want to see you. Come on. Enda omba, omba. Kuna watu walisema utafika. Wameweka giza kwenye njia yako. Wameweka giza kwenye hatua zako. Wameweka njia kwenye biashara giza, ndoa giza, huduma giza, watoto giza, hauoni ikitokea. Late kapa pa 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 pa. Natangaza kuangaza kwa kuwa nuru imenizukia.
Natangaza kuangaza kwa nuru imenishukia.
Mwaka huu utukufu wa Bwana umenizukia.
Mwaka huu utukufu wa Bwana umenishukia.
Kuanzia sasa sitaenda gizani, sitaenda kwenye mashaka, sitaenda kwenye hofu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa sitaenda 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 kwenye hofu. Kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen. Makofi kwa Bwana, haleluya. Kaa kwenye kiti cha muujiza wako. Hongera. Naona majenerali, naona majenerali, naona wafalme, naona malkia.
Yes.
Hey, kuna mtu anaenda kutritiwa kama queen.
Hallelujah. Jesus. Hallelujah.
Kuna mtu anaenda kutritiwa kifalme. Nani anapokea hayo mafuta? Nani anapokea hayo mafuta? Nasema hivi, naona mafuta ya kifalme, naona mafuta ya malkia, naona mafuta ya majibu.
Yes.
Nani anapokea mafuta ya majibu?
Jesus, Jesus.
Kuanzia sasa, enda ukang'are, enda ukang'are, nenda ukang'are, nenda ukang'are.
Amen.
Hapo hapo ambapo ulikuwa umeshindwa, hapo hapo ndo unaenda kuibukia. Hapo hapo ulipoharibikiwa, hapo hapo utastand, utaestablish, utaenea, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Mpe jirani yako mkono, mwambie hongera, hongera, hongera. Tumemaliza.